Guys, mambo imechepuka, mambo imechepuka, mambo imechepuka. Sijui kama, na by the way, sijui kama mumesha notice huyu hawa wanawake wawili wale maadui ama wachawi wa ndoa za wenyewe. Mmoja ambaye anaitwa Tata Essy Wawili, wa pili tunamuita Wanja Nyarari. Unajua watu wanabebwa akili. And let me tell you, ukiweza kaa chini ujiite kama mkutano, haki ya Mungu utaona how full you are or how full others they are. Kwa sababu ati Nyarari, kwa sababu they have their name, the big name, ati wakipost kitu unapata wanawake wanabebwa akili sana. Ati they have now to support what they said. Do you know, maandiko inasema hivi, do not interfere with other marriages. Todo ukiinterfere na marriages za wengine, wewe na wewe sio kifo, utahukumiwa na Mungu. So I don't know why mambo ya wawili kwanza, watu wawili ambao wamelala mahali pamoja ama wamezaa ama wanapendana, ukiingililia hapo wewe, kama wewe si shetani, wewe ni nani? That's why I don't know why people they are abusing me in the TikTok. Wameni abuse, wameni abuse maneno mabaya mabaya. The reason why I said hana advice anasaka advice. Yeye mwenyewe amezaa watoto na sijui wanaume wangapi. Hayuko kwa ndoa. Atarudi advice aje mwanamke ambaye anapitia kwa ndoa? Wakati kulitoka huko launching, mliona vile watu walifurahia, lakini them hawa watu wawili walipatwa na kinyongo kwa sababu they want to build their name. Wanataka watengeneze jina yao, wajulikane na makampuni, wao wanapewa kazi through ndoa ya mtu. Hebu angalia shetani vile anakuwa mbaya na mshenzi. Na nyinyi you are there guys supporting that shit, which is very bad. Tafadhali watu, tafadhali, tafadhali, I'm begging you guys, wacheni kusupport mambo ambayo ni ya udemonic. Msisupport. Kama mnataka Mungu awabariki, msisupport mambo ya udemonic hata kidogo. Kama hiyo yenye mnaona hapo, ati watu wameingishwa roho ya kuingilia maisha ya watu na wenyewe hawana doa. Mungu atakupea doa unapofanya vitu kama hii. Mungu atakupea doa. Si wacha na maisha ya watu. Mtu aoe bibi wawili, shauri yake. Mtu asikia hata kaa kwa doa yake, akae. Lakini wewe usiingililie hapo. Don't try that. So guys, sina mengi ya kuongea. Lakini mjifunze kitu. Ati kwamba hawa watu wawili they are after kutengeneza jina, kampuni ziwajue na wajulikane kila mahali. That's why hawataki amani katika ile ndoa. Huyu hata kama wanaanza kumchokora, wanaanza kumchokora na washindwe katika jina la Yesu. Simuone na siku njema na msubscribe.